Nataka kuwaeleza hivi, yeyote anayekuwa mpelelezi wa M23 atabafata ti Rwanda. Sisi hatutarudi kamwe nyuma. Wale wanayetumika na M23, waliokuwa wapelelezi, waliokuwa wa chef de groupement, waliokuwa wanani, watawafata kwa maana damu wanamwanga wakiwa motari na mengine kadhalika, damu waliyemwanga 19 millions 500 génocide oublié, ile hatuwezi itika kweli, maelfu yaisha mwanga. Alors na mtu wa mimba anayekaa katika Sange, mtu wa tension anayekaa katika mji wa Sange, ule mtu atoke, na wale wapelelezi bakutanishe wanakimbia haraka. Wale wapelelezi wa M23 wakutanishe wanakimbia. Kumpelelezi hakuna huruma kamwe, kumpelelezi hakuna huruma kamwe. Najua Jitengabunga anataka kugurumisha simba katika mji wa Sange ti Bukavu ti Nord Kivu. Alors mpaka tukomboe muji wa mababu zetu na tutarudi kamwe. Na hivi sisi wa Simba Mlele Mai tuko tayari kwa kukomboa udongo wa mababu zetu. Basi naomba nafasi ile waliozikia watu pale kwa Dr. Munenge, batu basitie vitu pale, ili itakuwa monima ya kumbukumbu ya wenzetu waliotuacha, ya kumbukumbu ya wenzetu waliotuacha. Pia na ba prefet na ba directeur wako natia lijue pale kwa kuonyesha massacre M23 iliyotufanyizia. Alors ninaomba wale wanaotumika na M23 waanze kukimbia, waanze kukimbia, bali hakuna msamaha kamwe, hakuna msamaha, kwa maana wamevamia nchi yetu bila sababu, nasi hatuwezi kuitika kutawaliwa na Wanyarwanda. Na aitwaye Mnyarwanda katika nchi ya Kongo, aitwaye Mnyarwanda akuwa alikuya 1800, akuwa alikuya 1500, akuwa alikuya 1994, aitwaye Mnyarwanda yeyote atavuka, kwa maana Wanyarwanda hawa ndio wanatuletea kisa ya kusababisha nchi yetu na mafamilia zetu na vitu yetu. Hakika tarudi kamwe, kupigana ni kupigana hadi toni ya mwisho ya damu Bwana. Alors katika ile shida tutakomboa familia zetu zimeendelea kuteseka nje. Alors na sisi hatuwezi kuitika vijana ya Kongo wenye kuwa ndani, muache manyanga, muungane na wenzetu tukomboe mji wetu, nchi yetu kwa haraka kabisa, kwa maana wakongomani wanateseka na wanapashwa wapumzike. Asante.
Ili maneno njo yenye tuko tunasema vraiment ni huzuni sana, mzee sana ule ndo wao vile ni kitu mwaiko c'est regrettable vraiment. We mkongomani uko nenda jiunga na adui, unajiunga na mgeni mwenye hana nguvu ya kukamata inchi, mwenye hata miliki inchi hata siku moja, wala mwenye hata uwezo mwenye hana uwezo wa kujere hii inchi hata ikalaka hata siku moja. Ni muda tu, ni muda. Na kama balipata nafasi ya kuingia habataongezaka tena, batapata nafasi ya kutoka. Lakini wewe mkongomani mwenye unajiunga uko unaenda nafanya bitendo vya kwenda na shota bandugu yako juu ya pesa, banakupa pesa uende na shota bandugu yako benye bako na défendre, banaenda ku défendre pays juu ya wewe kutokuwa dirige na mgeni, utemewe mate mkinywa uwawe hovyo, wewe unajiunga na unaendelea kwenda na shota. Hii budongo hii iko na kuona na iko na kusikia, na bajue kama bala babiana bebi nafanya bili bitendo, bajue hivi huku kwenye tuko tunaenda nabo vile vile bale biko na wao ndio kisi nabo batauawa. Kitu nataka kuambia bandugu yetu bazalendo, sie bakongomani tunakuwa na roho ya huruma. Bale batu ba vile après avoir mission ku réussir, hakuna hata kusambishwa wala hakuna hata ma réseaux sociaux, ni ile tu liste kama tu, hakuna hata ya kupanikia sema hivi na hivi.
Ni kusikia tu sema bako ile lisi kwa nasoma ni kwa tu nakamata kukamata kukamata kwenu kuchinja ama kuchinja kuzika bila hata trace, bila hata kuuliza, sababu bale batu déjà ni baadui. Ule Munyarwanda huko unamfanyia mgongo, unaenda jua bubu franga kidogo bwembe unakupatia wewe, jua uende afanyie, uende utafute maisha juu ya damu ya bandugu yako bakongomani. Ule Munyarwanda atenda kwa Rwanda, eske we mkongomani unaweza enda kule Rwanda ndio ule Munyarwanda enda kufanyia bile wenyewe uko unafanya humu Kongo? Jibu la hapa, mbona hatuna akili shi bakongomani bandugu? Ndio maana ule mwanamke ule mwenye Etazini kuna tukana kila siku, kuna tukana nchi mzima, se bakongomani bana akili. Akili ya bakongomani, kama unapenda umweze mkongomani, umpatie tu muziki, umpatie pombe na umpatie pesa, utamuweza mkongomani. Atuka ule mama iko tukana na sheria kabisa, iko tukana na sheria kule Marekani kwenye kule Mnyamurenge iko natukana na sheria kweli. We mkongomani kweli uende ukatoe ndugu yako juu ya pesa auawe, sawa, baikale shetani wapo siku moja batakutana naye, haina shida. Vile biko naosha bale batu na bayo kama batakufa. Mwe amuko munaona bitende bale batendea kitende balitenda Baraka, hamukuona ule mwenyewe balimkamata ule umoya, hamukuona kisi watu balimuchoma na kumukuria nyama, batu mukuria nyama, hamukuona mu groupe shibali mukuria nyama bale batu bali kukamata abana tabia ya kusambisha. We mtu kunaona uko natembea munji, mtu anakugonga, sio unapasha tu wewe muyue, Muyue unapasha tu msimamishe directement, ombe na unaona mkole ebo unanigonga vichwa ya nini? Na déjà unajicontrôler ikakwaza biko vile na kuua pale pale. Azabu ya ule mtu ikusa vile mwizi. Kule kule huko este mwizi hakuwaki tena mambo ya kumsambisha. Kukamata mwizi ni kuchoma, bale batu kubakamata ni kuchoma, njo mwisho. Bila tomboko mwe bajene muko pale, bajene biko pale, muko naona benzene biko nafanyika vile, wewe uko nafanya kugonga unaanza resona kwa 100 metre. Ndio maana bale batu kunapata nguvu, lakini akakugonga tu pana, unaona tu mtu wa mfamia ofe nini, uko natembea tu anataka kugonga, kisha anakuambia excuse ama anapita na kamata ye na ujipita na jicontrôler pale, banaume mkamate, mnachoma pale pale, kuchinja ama kuchoma, bataenda banakimbia kafa batatu bane vile banakimbia jusqu'à tel point mu mafasi yote consigne deja kwa mu république muzima bitaisha tu à partir ya kwenda na bachoma choma vile na kubachinja.
Jambo jambo, grupe ya Jitengabunga. Sasa kwa haraka kabisa, naomba M23 ianze kutoka mji wa Sange kabla Jitengabunga ya shuka. Tayari nishakuwa Kyamate, ukilima Kyamate tayari nishakuwa Kabunambo, tayari nishakuwa Kabunambo tayari. Alo, na bakichelewa mule hivi nitazingira Rushima, nitafunga Rushima, nitafunga, watakosa njia, watakosa makao. Hivi Rushima nitafunga na sitarudilia tu Uvira tu, sitarudilia Kamanyola tu, safari ti Goma, safari ti Goma, mahali M23 inapokaa nitakanyaga. Sitarudilia Uvira wala Sud Kivu, safari yangu mpaka Nord Kivu. Alors ule mwenye kujidanganya kama atatia maskani yake Pasange, ule anajidanganya, ule ni mjinga. Kwa saizi bakunje bakunje, manake na mwenye kutaka kwenda kuwa raia kwe raia, mwenye kuwa motare kwe motare. Alors mwenye atalima arudie kulima, lakini kusema sema atakamata jeshi na Mnyarwanda arudie kwao, na ile jeshi waliokamata ya basi ya Burundi Red Tabara waseme itawasaidia Kongo, wakaenda kuwasaidia Burundi, ile watoshe mkichwa na bale botakanyaga batakosa Burundi, batakosa Kongo, batakosa Rwanda, wale wote takanyaga. Sisi tukwa Simba mlele mai bwana, sisi tukwa Simba mlele mai. Alors udongo mababu zetu hatuwezi tukaitike. Alors safari yetu ti Nord Kivu, safari yetu ti Nord Kivu, aitwaye mkongomani aliyetumika na M23 na wa M23 wakunje mizigo yao tayari nishakuwa kilima ya Kyamate, na ule wa mimba atoke katika mji wa Sange, na ule mwenye na roho atoke katika mji wa Sange.
Alors ole kwa ole mpelelezi, ole kwa mpelelezi, ole kwa mpelelezi na wale wanamemba wanayotumika nao, ole kwao. Alors Jitenga Bunga anakuya na masimba mlele mai. Alors wale na vile vifaa vyote nitavichukua kwa dakika kidogo. Pale kuna natia maskani Kyanyunda. Kyanyunda ni wapi? Kyanyunda nitapakanyaga saizi. Saizi nitapakanyaga. Alors baache Sange huru tena, warudie kama vile waraia. Warudie kama vile waraia, kwa maana hii nchi si yao. Wenye nchi wanajitolea ni wahanga wa nchi, na kupitia mambo kama yale wamekwisha kutupora mali, kutuua, kututesa. Hatuwezi kuwakubalia bwana. Mzalendo hana ankoro na mtu bwana. Kama mankoro zao ziko, sisi hatuzijui, hatuzijui, hatuzijui. Alors na mwenye aliyo bangaje aende akabaulize. Sisi hatuna mankoro na mtu wala serikali fulani wala ministeri fulani, hatuna mankoro, hatuna mankoro. Aitwaye tu kama aliyetumika na M23 na M23 iwanze kufunga vitu yao, Mnyarwanda rudi kwao, kama ni Mkongomani ageuke raia kwao. Lakini kusema waseme sisi wazalendo tutachangwa na watu waliyemwaga damu, damu zao zikikuwa mikononi mwao, sisi hatuwezi ichika. Sisi sefe ouvert, ikuwe mtu ikuwe ndege ni kugonga tu. Alors na msange wa mimba atoke, muuze chakula, mutie mu manyumba zenu, makala, almeti, mutie manyumba zenu. Alors kama mutie manyumba zenu, yeyote tu atakayetingizika ni risasi. Kama mtie manyumba zenu, kwa maana tunajua wapelelezi, hata jua mpelelezi huyu na huyu, hata mjua bwana, hata mjua. Raia mwanze kuuza kesho, siku ya posho, muuze miogo, mutie manyumba zenu, muuze makala, muuze almeti, muuze kapuchungu, vyote mtie manyumba zenu. Wakati Jitenga Bunga atagurumisha simba, siko mbali, tayari niko pembeni yenu, deja niko kilima ya Kyamate Kabnambo, tayari niko kilima ya Kyamate. Alors ninakuya na maelfu elfu, nakuya na 450,000 bazalendo SK. Hata Rwanda hana ile jeshi, hata Rwanda hana ile jeshi. Alors na ule atakayejiunga, ule anajiunga na M23, bwana akutanisha na kunja mirago yake ti Rwanda, ti Rwanda. Sisi hatutarudi nyuma hata bikwe namna gani, hatarudi nyuma, hatarudi nyuma, hatutarudi nyuma, kwa maana sisi ni wenye nchi kadhalika, ni wenye nchi kadhalika. Alors pole kwa ule mtu, babijana bangu binyesha kufa, wanakamata bazalendo wanawachinja, wanaenda kuwatupia mshimu ya Kakenge Kyanyunda, mambo yote nayajua, hakuna tatizo, hakuna nini. Wanakamata hata wanamke bibi ya fulani wanamuua, ile yote tunajua. Wanakamata motare banaua, wanapeleka mamoto. Alors motare wa Rusabagi bawili wengine kadhalika, ibila vyote tunavijua, tunavijua. Alors na ule mtu akiwa kama shirika la raia nini nini, ule mtu anayejiunga tu, ule mtu anayejiunga na M23 tayari ule mtu atapata malipizi. Hakuna msamaha, kwa maana hawakufanya msamaha kwa watoto zangu. Alors nami sitawafanyia msamaha. Wakutanishe wanakunja mirago hivi tayari, benzetu balemera batafunga rushimu na batakosa njia kama na sitawapatia hata njia moya. Bakutanishe wanakimbia kabla siyakanyaga Msange, na sitarudia Msange tu ti Nord Kivu. Alors wa masikio asikie na asiyekuwa na masikio aache. Sikio ya mbuzi ilisikilia kumoto. Alors sauti ya Mheshimiwa Jitenga Bunga Grap Mbata Jitenga Bunga akitetea nchi yake, udongo mababu zetu. Asante.
Mie ngambo yangu huku hatushinde salama kabisa, tuko mwensekirite mwai magharibi hapa mwai masezere eneo yetu hapa ya essence hapa mkampolisie Ake ka jirani yetu huko, jirani yetu mwa hapa hivi ni raia. Sasa bakaanza bishana na soda kama balifiana nini, mimi na wewe sitajua. Ndio banagombana gombana, njo soda nenda mwake anaenda leta bunduki. Akipiga raia masasi, raia naye iko na nguvu ya kushinda soda, na nyang'anya soda bunduki ya kushangaza. Sasa raia anapiga masasi huko, kama mnasikia masasi na Kamituga, maana raia ananyang'anya soda bunduki, njo anapiga masasi mwa ya ajabu hapa, maana tuko mu insécurité hapa mwa hii quartier yetu ya camp policier. Ndio banabeba raia bana ba polisi bakakuya banamunyang'anya bunduki na banamfunga wake kumupiga sana, banambeba mprison, tujue kama batampisha mkipindi gani. Njo information yenye niko nayo mwa hii magharibi ya leo hapa masezere. Sikukamata tu mavideo tukavichame tu manyumba, hakuna mwalilumiala, hakuna mwalikufa, njo maana hakuna maimage me njo information yenye iko mkamituga sasa hapa mkotea essence na mpaka ikao te polisi hapa kuparke. Ndio habari ile ba garçon mfanye angalisho, maana alikuwa analewa ule garçon alikuwa analewa. Sasa bulevi na mtuma mubaya, uniambia sai anaenda mprison paraporo anyang'anya ile bunduki, basi nakimbia aende kwa auditorenda staki soda yana jipermettre sasa kupiga masasi ajabu. Masasi nafaa mweta kitu ya 30 minutes tuko tu munyumba. Ndio ile sawa. Na watakia magharibi njema, shio kuweza tuko mwensekirite atukie kama vitendelea vile kama vinaisha kama hayo maana mtombe Mungu tu sana.
Amani na salimu kila mtu kwa jina lake. Ni ndugu yenu mzalendo Dawa ya Panya. Na salimu kila mtu na tumaini mko salama na Mungu anasaidia kwa kweli. Operation yenyewe mulisikia mkotea Ndunda Kiburwe, kazi ilienda bien, kazi ilienda bien na kila kitu tunakacha tu mikono ya Mungu kwa kutupatia tu hii uzima kwa kuona tena mchana wa leo. Natumaini tuko pamoja na nikuona tena nakumbusha ndugu zangu wa Kongomani, mchango wenu ni amana sana kwa kazi yetu tunaendelea kufanya, ni amana kabisa. Tunahitaji hayo, tunahitaji. Hakuna hoji pigana vita pasipo kula, ile mnajua. Tunaomba kwa ndugu wa Kongomani muendelee na ile roho ya kutusaidia kiloko yenyewe inaonekana, tutaenda kuipokea, tuna na dharau, na Mungu tena ndiye anabariki kwa wandugu wale wako wanaendelea kutusaidia, kwa maana ile kiloko kwa natosha ni ya maana sana, kusie wenyewe hatuna ni ya maana sana. Na Mungu abariki tena kwa wandugu wale ambao hawakuwa na kipato ya kutusaidia. Kwa kweli awabariki, kesho wanaweza kutusaidia. Tunawashukuru tena na Mungu nawatakia mchana njema, asante.